Sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii basi ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, lakini kama bado huja subscribe channel hii basi hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinamanoma. Bwana, tunafahamu kwamba Hamisa kwa muda mrefu alikuwa anaongea na Rick Ross, msanii mkubwa sana kutoka kule nchini Marekani, lakini pia ni mfanya biashara mkubwa wa vinywaji mbalimbali, au sio? Sasa siku ya juzi tumeshuhudia kwamba alikutana na Hamisa Mobetto kule Dubai. Walifanya vitu vingi sana kwa pamoja, tulishuhudia wakiwa maeneo ya starehe kama klabu, lakini pia walienjoy kwa pamoja, walikunywa kwa pamoja na vitu kama hizo. Ijapokuwa stories zilikuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa Mobetto kwa sasa amevuka mipaka, sasa hivi ana date na watu wakubwa huko duniani, au sio? Wasanii wakubwa ambao wana mtonyo mrefu kama jinsi ambavyo tunamfahamu Rick Ross ni moja kati watu wakubwa ambao wanaaminika kuwa wana utajiri mkubwa sana. Sasa kitu ambacho kimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya kumalizika kwa ile klabu ilivyomalizika pale, kila mmoja aliamua kuondoka zake, ambapo Hamisa Mobetto yeye aliondoka na Rick Ross kuelekea ambapo Rick Ross alikuwa amefikia, bila shaka ni katika hoteli fulani hivi, au sio? Tumeshuhudia baadhi ya picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii na video mbalimbali zikaonyesha Hamisa Mobetto akicheza na Rick Ross na vitu kama hizo. Lakini kitu ambacho kimeaminisha watu wengi kwamba Hamisa Mobetto lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea yeye na Rick Ross ni baada ya Rick Ross kuweza kuposti picha akiwa ndani ya hotelini ambapo yeye alifikia, na tuliona akiwa yupo kitandani pale na vitu kama hizo, lakini pia hatukumuona Hamisa Mobetto kwa upande ule pale. Baadaye tulishuhudia Hamisa Mobetto aliposti video akiwa anacheza, lakini pia ni ndani ya chumba cha hoteli na kitanda ni kile kile ambapo pia Rick Ross naye alikuwepo, au sio? Ni story ambayo kiukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii na imefanya watu wengi sana waamini kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa ana mahusiano na msanii mkubwa kutoka nchini Marekani ambaye ni Rick Ross. Bwana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake katika mitandao ya kijamii na kila mmoja anaamini hivyo kwamba kwa sasa bwana Hamisa Mobetto yuko matawi ya juu zaidi. Na moja kati ya watu ambao wanampongeza sana Hamisa Mobetto huyu ni Mange Kimambi, ambaye kwa upande wake amekuwa akimpongeza sana Hamisa Mobetto akiamini kwamba kwa sasa Hamisa Mobetto ame move on kabisa kwa mzee mzima Diamond, ndio maana ameamua kuonyesha mahusiano yake mengine mapya yeye pamoja na Rick Ross. Kila mmoja ambaye aliona hiyo video aliweza kuamini kwamba ni kweli Hamisa kwa sasa na mahusiano mengine mapya, ameingia katika mapenzi na msanii huyo mkubwa duniani. Wakati wakiwa klabu ilionekana video wakiwa wanacheza wakigusana maeneo tofauti tofauti, lakini kilichoaminisha watu wengi kwamba watu hawa wana date ni baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross kuweza kukisi. Haiwezekani kwamba ikawa ni kazi tu, lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ijapokuwa kuna baadhi ya watu ambao kwa upande wao wanaamini kwamba hii ni kiki au sio, lakini tunafahamu kwamba kwa wasanii wa mataifa ya mbele hivyo kama Marekani, sio rahisi sana kuweza kufanya kiki, ijapokuwa wapo baadhi ambao wanafanya hivyo, lakini hatujawahi kusikia kwa msanii Rick Ross. Labda kwamba kwa upande wa Hamisa Mobetto kwamba kwa upande wake alikuwa anaifanya kama kiki, lakini kwa jinsi ambavyo walivyokuwa kwa pamoja vile, inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, au sio? Mambo ni mengi sana na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii. Baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kukisi na Rick Ross, basi ikaminisha watu wengi kwamba hapa kuna mahusiano ya kimapenzi, au sio? Bwana, kama bado hujajiunga na sisi basi nikukumbushe tu kusubscribe channel hii. Bwana, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na subscribe na kisha turn on notification. Na tuendelee na story yetu. Sasa bwana, siku ya leo Hamisa Mobetto amerudi Tanzania. Hiyo ni baada tu ya Harmonize kwa muda mchache uliopita aliweza kutoa Tanzania. Tulishuhudia pale uwanja wa airport hapo Dar es Salaam.
Baada ya kuweza kutoa pale tulishuhudia waandishi wa habari tofauti tofauti, lakini baada ya dakika chache pia tukashuhudia kwamba Hamisa Mobetto naye pia ametua Tanzania, lakini hajatua na Rick Ross, amekuja peke yake, au sio? Sasa alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na kitu ambacho kilitokea hasasa kwa usiku wa jana, ambapo waliondoka wote pale klabu wakaelekea katika hiyo hoteli na vitu kama hizo. Anasema kwamba Rick Ross ni mwanaume mzuri sana na hakuamini kwamba angemkuta kama jinsi ambavyo alikuwa na chati naye na kuzungumza naye, lakini alivyomuona ndivyo hivyo ambavyo alivyo, au sio? Hii inaonyesha kabisa kwamba Hamisa Mobetto alikuwa haamini kabisa kwamba Rick Ross akionana naye basi atakuwa ni kama jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea na vitu kama hizo. Hii inamaanisha kwamba pamoja na Rick Ross walikuwa na mawasiliano kwa muda mrefu, kupigana video call, wakiongea na vitu kama hizo. Kwa hivyo Hamisa Mobetto anasema kwamba alivyomuona Rick Ross aliamini kwamba ni mwanaume wa kweli, lakini pia ni gentleman kwa sababu habadiliki. Yani ni mtu ambaye alivyomuona kwenye video call, walivyokuwa wanazungumza mazungumzo yao, basi ilimfanya amzoee. Hata alivyomuona kwa mara ya kwanza kabisa basi hakushangaa, ni kama mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye au kukutana naye kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Hamisa Mobetto kuweza kukutana na Rick Ross, ni mara yake ya kwanza. Anasema kwamba hakushtuka kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anawasiliana na vitu kama hizo. Kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi, anasema kwamba hawezi kuweka wazi hilo swala kwa sasa hivi, lakini wataalamu wa mambo bwana, tunaamini kwamba lazima kuna kitu ambacho kiliweza kutokea kati Hamisa pamoja na Rick Ross. Kuna video ambayo ilikuwa inasambaa ikimuonyesha Rick Ross pamoja na Hamisa wakiimba, na Rick Ross akamwambia Hamisa aimbe kwa ajili yake, au sio? Na Hamisa Mobetto akaimba na kusema baby baby, au sio? Rick Ross akacheka kicheko ambacho kinaonyesha ana furaha kubwa akiwa karibu na Hamisa Mobetto. Aha. Bwana, inaonyesha kwamba Hamisa kwa sasa ana mahusiano mengine mapya, ijapokuwa amekuwa akificha ficha, lakini ni kitu ambacho kinaonekana na wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba kwa sasa Hamisa Mobetto bwana, mambo ni safi ile kina manoma, akiwa yeye pamoja na mzee mzima Rick Ross. Na inaaminika kwamba mwaka huu mwezi wa 12 inaaminika kwamba Rick Ross atakuja Tanzania, au sio? Kwa hivyo tutegemee kwamba Rick Ross anakuja Tanzania, na kwa sasa watu wengi anamuita shemeji wa taifa, au sio? Baada ya Vanessa Mdee kuwa na Rotimi, basi kwa sasa Hamisa Mobetto naye ameamua kufuata nyayo hizo hizo, ana mpenzi ambaye pia ni Marekani. Kwa sasa wadada wetu bwana wanadeti watu wakubwa huko duniani, au sio? Wanasema kwamba tutafute pesa bwana. Aha. Bwana, katika hilo sina la ziada, lakini hiyo ndo story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, na hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wengi wanaamini kwamba kuna mahusiano kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia baadhi ya video mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na story kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu.